Uko sawa? Uko sawa? Zaka, kwanza nikupe pole kutokana na matokeo ya mchezo. Unazungumziaje mchezo wa leo?
Nadhani kwanza badala ya kunipa mimi pole, tuwapongeze Coastal Union kwa nafasi walioipata. Ni nafasi ambayo timu yote ingetamani. Mashindano yalianza na timu nyingi sana, kila timu iliyoanza mashindano haya ilikuwa inatamani nafasi hiyo, imekuwa kwao. Ni hongera sana.
Azam tunaona wamestruggle sana kwenye mchezo wa leo mpaka imewapelekea mara nyingi walikuwa wanacheza viatu. Nadhani Azam iliwakosti nini? Walikuwa wakicheza sana viatu.
Sijaona hiyo, kwa hiyo siwezi kuizungumza sana, lakini kama ni unamaanisha faulo kwenye mpira, faulo zipo zinachezwa dunia nzima. Hata ikitokea timu ambayo inashika mkia kwenye ligi daraja la pili Tanzania ikacheza na Real Madrid ambayo ni mabingwa wa Ulaya sasa hivi, kuna some circumstances Real Madrid wanacheza faulo, ni kawaida tu kwenye mpira. Kwa hiyo sio kitu kigeni sana. Kimsingi ni kwamba hatukuua mchezo mapema. Tungeweza kuua mchezo dakika 30 za kwanza. Clear chance ya dakika ya pili alipata Lusajo Mwaikenda, kaichezea. Mudathir Yahaya akachezea nafasi, Kenneth Muguna akachezea nafasi, Rogers Kola akachezea nafasi. Dakika 30 za kwanza 4-0 mchezo umeisha. Lakini na hizo ni nafasi ambazo zilikuwa za kufunga kabisa, sio za kubahatisha, ni za kufunga kabisa. Sio half chance, ni nafasi kamili iliyokamilika unafunga. Kwa hiyo ikitokea hivyo, naona haikuwa zamu yetu kushinda, haikuwa siku yetu ya kushinda. Wenzetu walistahili, ilikuwa siku yao na tunawapongeza sana.
Zaka, unaweza kusema kwamba Azamu msimu mmetoka nje ya malengo yenu. Kipi ambacho mnaambia mashabiki? Kwa sababu moja target kubwa ilikuwa kuchukua ama kufika katika hatua za mbali zaidi katika kombe hili, lakini pia kufanya vizuri kwenye ligi kuu ya NBC Premier League. Mpaka sasa ukiangalia kwenye msimamo nafasi ya 4, lakini pia kwenye FA tayari imekwisha kutoka.
Kwa hiyo swali lako ni nini? Nawaambia nini mashabiki au kutoka kwenye
Mashabiki, deni malengo yenu yale ambayo sasa kipi ambacho mnaambia mashabiki
tunachowaambia kwamba tulikuwa na malengo ya kuchukua taji lolote msimu huu, hatujachukua. Hilo ndo kitu pekee ambacho kilichopo na wao wameona. Kwa hiyo sio swala sana la kutoka na kuwaambia kwamba hatujashinda taji, wao wenyewe wameshaona. Nadhani kuna swali zuri zaidi la kuuliza ambalo mashabiki inaweza kuwasaidia.
baada ya kutoka hapa sasa, nini kinafanyika kwa upande wenu kama uongozi Azam FC?
Tunakwenda kwenye ligi, tuna michezo minne iliyobakia, twende tukahangaikie nafasi ya juu inayoweza kupatikana. Nafasi inayoweza kupatikana hasa ambayo iko ndani ya uwezo wetu moja kwa moja, nafasi ya tatu. Na tuna mechi Dodoma baada ya hapa, na tutakuwa na mechi tatu nyumbani za kumalizia ligi. Bila shaka tutajitahidi kwenye hizo tuweze kumaliza katika nafasi hiyo.
Coast wametumia wachezaji 13 pekee katika rotation ya kikosi siku ya leo, lakini Azam ikifanya rotation ya wachezaji wengi sana. Hii inaonyesha mlikata upepo mapema Azam.
Sidhani unauelewa gani kwenye mpira, lakini mabadiliko hayamaanishi kuchoka. Mabadiliko yana maana nyingi sana. Kuna mabadiliko yanayotokana na majeraha, kuna mabadiliko yanayotokana na kubadilisha mbinu. Kwa hiyo sio tu swala la kukata upepo, swala la nini, hapana, ni mabadiliko ya kiufundi. Na kama ulivyoona timu ilianza na kucheza na mabeki watatu katikati, na viungo watano mabeki watatu nyuma, viungo watano katikati. Baadaye wakaongezwa washambuliaji zaidi kwa kumpunguza kiungo. Alivyotoka Muguna akaingia Mbombo. Hiyo haikuwa sababu ya kuchoka, ilikuwa ni sababu ya kiufundi. Nadhani ungeiona hiyo lisingekuwepo hili swali.
Shukrani Zaka.
Asante sana.